Leo tunaanza kuitazama timu ya wekundu wa Msimbazi Simba na anguko lake katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Tunaweza kukubaliana huu ndio msimu mbovu zaidi kwa Simba kwa miaka hivi karibuni. Tumeona namna mpira wa miguu ulivyokatili. Timu iliyobeba tuzo ya mashabiki bora kwenye African Football League ni ghafla sana mashabiki wamepotea uwanjani na hamasa imeisha. Huo ndio mpira bwana, una nguvu yake ukipata matokeo mazuri. Tumeona namna mpira ulivyokuwa mchezo wa ajabu. Mbwembwe zote zile na shangwe za usajili wa wachezaji zimeisha. Yaliyomo yameonyeshwa na maji yakajitenga na mafuta. Kila mmoja anatazama pembeni na kila mtu ana mchezaji ambaye hamtaki kikosini. Huo ndio mpira bwana. Tumeona nini kinaweza kutokea pale mashabiki mnapojenga nyumba moja kisha mkaanza kugawana fito. Mara kuna kundi la mashabiki likawa ndio lenye nguvu kuliko wengine, wakawa wa thamani zaidi, ila ukweli hupanda ngazi sio lifti. Leo hii mashabiki wote wanaongelea lugha moja ya maumivu. Sikilizeni, kuna kitu kinaitwa divide and rule, yani wagawe kisha watawale. Si umeona sasa ubaya wa kushindwa kudahili wanachama wapya? Yani wa ndani watabaki ndani na wa nje watabaki kuwa wa nje. Hakuna kutoka na hakuna kuingia. Mawazo yaliyopo ndio hayo hayo ya miaka yote. Ni wapi tunaelekea? Huo ndio mpira bwana. Tunataka watu ila hawapo. Tutaishi kwa akili zile zile na watu wale wale. Si umeona madhara ya propaganda bwana? Mara Yanga hivi, mara Yanga vile, mara Yanga wananunua mechi, ila mwisho wa siku zako unashinda. Madhara ya wale waliopaka mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini simulizi ya mchuma janga, na sasa tunakula na wakwetu. Si lakini unajua watu wa mpira wepesi kusahau. Ngoja zianze sajili za viklipu vya mbwembwe mitandaoni, alafu zije stori za jezi kali na kujaza Simba Day, kisha tunasahau hoja za msingi. Anyways, acha nikae kimya. Si unajua tena hiki ni kifo cha wengi, ni furaha tu. Maana kama kupotea halafu kuna mipango ya kuifahamu njia basi ni vizuri, ila kama tunapotea njia haionekani basi Wanyakyusa wanasema mbombo ngafu na lole nkamu bwangu. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka.